Kwa wajasiriamali wote wale ambao wanahitaji mafanikio na wanaohitaji kumiliki viwanda, kwa sasa jipatie kitabu cha ujasiriamali na mafanikio. Kitabu hiki kina masomo zaidi ya 14 na namna mbalimbali juu ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Jipatie kitabu hiki sasa. Masomo yaliyomo mojawapo ni utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani ikiwemo sabuni za miche, sabuni za vipande pamoja na chaki na masomo mengine mbalimbali. Jipatie kitabu hiki kwa pungufu kabisa la bei ambayo ni shilingi 3000 tu katika msimu huu wa sikukuu ya Pasaka na katika mfungo mtukufu wa Ramadhani. Wasiliana nasi kwa WhatsApp namba ili uweze kujipatia kitabu hiki ambayo ni 0768852151. Wasiliana nasi sasa upate kitabu hiki cha ujasiriamali na mafanikio uweze kumiliki kiwanda nyumbani mwako.
Karibu kwa mara nyingine tena. Hii ni Mwanga 1 TV. Mimi ni Nicasius Mwanga. Leo nawaletea somo dogo sana. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba ni mafuta aina gani yanayotumika kutengenezea sabuni ambayo yana bei ndogo. Kweli mafuta yapo ya aina nyingi sana ambayo yanatumika kutengenezea sabuni, lakini bei ni tofauti tofauti. Lakini kwa siku ya leo nitakupatia mafuta ambayo yana bei ndogo zaidi yanayotumika kutengenezea sabuni. Si mengine bali ni mafuta ya mawese ama mchikichi. Watu wengi wanakuwa wakijiuliza sana, je, haya mafuta ya mchikichi ama mafuta ya mawese tunawezaje kuyabadilisha kwa sababu ni mafuta yaliyo ya njano? Nisikilize kwa makini. Kama kwanza ndio unaungana nasi kwa mara kwanza kabisa, nakukumbusha subscribe kisha ruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Tuendelee. Kwanza kabisa, mafuta ya mawese au mafuta ya mchikichi yapo aina mbili. Kuna yale meupe ambayo yanaitwa mise na kisha kuna ya kawaida ambayo ni ya njano ambayo wengi wamezoea kuyaita mafuta ya mawese. Sasa unawezaje kuyabadilisha hayo mafuta ya njano ili yawe meupe na uweze kutengeneza bidhaa zako zitoke zikiwa nyeupe kabisa? Kuna njia moja ambayo ni rahisi sana kuliko njia zote na ambayo haina gharama kubwa. Kwanza, chukua mafuta yako, weka kwenye chombo aina ya sufuria, kisha bandika jikoni, yaache yachemke, yatokote. Ikiwa nachemka, utaona yakianza kubadilika hatua moja kwenda nyingine. Hatua ya kwanza kabisa utaona yanatoka katika ile hali ya njano kuwa meusi. Baada ya kuchemka takribani kama dakika 10 hivi, utaona amebadilika kutoka kwenye ile hali ya weusi kuwa meupe. Mafuta hayo yatachemka takribani dakika 20, kisha mafuta hayo yatakuwa tayari yameshabadilika na kuwa meupe. Kwa hiyo unaweza ukaepua, kisha paki pembeni, subia kwanza yapoe, ndipo uweze kuhamisha kwenye chombo kingine au uweze kutengenezea bidhaa zako.